Songea TV.
Mimi naitwa ndugu Abbas Chitete, katibu mkuu wa Baraza la Makumbusho ya Majimaji mkoa wa Ruvuma. Katika historia ya Mama Mkomanile, kama alivyotangulia mwenzangu, ninavyofahamu historia yake, na bahati nzuri nimeenda mpaka Kitanda. Huyu mama alikuwa jasiri, alikuwa ni mume, yani mume wake alikuwa anaitwa Chabruma Tawete. Kwa hiyo huyu alitumika kwenda kufuata maji kule Kilwa, aleta huko. Lakini ujasiri wa huyu mama, ingawaje hafahamiki sana, amefanya mambo mengi sana makubwa. Kwa bahati mbaya zaidi kwa huyu mama, hatuna kaburi lake wala hatujui amepelekwa wapi. Kwa historia wale wazee walioniambia kule Kitanda kwamba walikuja wale majasusi wa Kijerumani usiku wakamteka nyara yeye, alikopotelea haeleweki mpaka kesho. Lakini jasiri ambaye kwa kweli inabidi tumwenzi, mwanamke pekee ambaye na yeye alikuwa na ulinzi wake kwenda umbali kama kule kufuata dawa zile, lakini historia yake haifahamiki. Yeye hapa hajazikwa, na kwa sababu hata kule Kitanda wale wazee na rekodi ya wajukuu zake na nini nazo pale, wanasema alipotea tu kimazingara usiku wa siku hiyo baada ya kuja wale majasusi kule. Hata kaburi lenyewe hana, ila kwenye eneo alipokuwa naishi unaweza kuonyesha ana bwawa na kichuguu nyuma yake ndio alipokuwa naishi
Kabla kalipo.
Kitanda.
Kitanda. Chabruma naye alifia katika mapambano tu huko huko, alikuwa mpambanaji, lakini ghafla alipotea, haeleweki amepotelea wapi.
Chabruma alikuwa mpambanaji, lakini Chabruma huyo akaona ile vita Mjerumani sana ni kali, alianza kukimbia akielekea Msumbiji. Sasa alipofika sehemu fulani akasema, ha, jamani, huyu mpambanaji ni mtu mbaya sana, wakamuua. Naitwa J Tawete kutoka Gumbiro Mngoni Mshope. Mkomanile asili yake ni wa Chabruma. Mkomanile huyu enzi hizo Mkomanile ndio alikuwa anachangia kwenda kuchukua maji yale maji ya kutoka Njeketere Mkware, maji ya mapambano ya vita yale. Sema masi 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 antoa huko analeta kugawa kwa watu tayari kupeleka kwenye watu kunywa maji kwa ajili ya mapambano kamili ya kihistoria. Ndio jina lake Mkomanile. Mkomanile huyu alikuwa ni mama mjasiri, ni bonge ya mama mjasiri, alikuwa mpambanaji Mkomanile. Kwa hiyo toka hapo Mkomanile katika watu wale walionyongwa alikuwa mmoja wapo, alikuwa Mkomanile. Mkomanile alikuwa katika historia, hasa historia ya kuimarisha ile mapambo, kuimarisha mapambano yale, jinsi alivyokuwa mapambano. Mmoja wapo mwanamke alikuwa shujaa, ndiye alikuwa Mkomanile.
Songea.